Subsiding in many parts of the country. KTN Business was out and about talking to traders at the Marikiti Public Market to get a sense of whether the cost of basic commodities was actually getting cheaper or not. Let's now cross over to Abi Agina, who is standing by with a trader in Nairobi.
The Central Bank of Kenya has indicated that 2020 will be a better year compared to 2019. Well, we are now here at one of Kenya's largest markets here in Muthurwa area, where we have a number of traders who are busy managing their day-to-day activities when it comes to selling various commodities, as well as just trying to make a living. And of course, talk to some of the key issues that are facing the business people. Habari madhe, ningependa utuongeleshe, utuambie biashara iko aje, wateja wako, hali ya maisha iko aje?
Hey, hali ya maisha ni mbaya sana. Sisi hata tunashindwa kuongea juu hata kazi yenyewe ukipata unauza ya kukula, ya kulipa mwenye kazi hakuna. Watoto tuko nayo nyumbani, ukipeleka sasa, kama watoto walifungua shule, biashara imekwama, watu wa sasa vitu ukipewa madeni haulipi. Sisi tumeshindwa, tutafanya nini? Hata saa hii
Lakini serikali inasema bei, hali ya maisha itakuwa bora kuliko mwaka uliopita. Wanasema mwaka huu hali ya maisha itakuwa sawa, hali ya uchumi itarudi ikuwe sawa. Uko na matumaini kwamba vitu zitakuwa sawa?
Ningekuwa na matumaini kama ni leo, juu hata unaweza kufa hata kabla hiyo kitu ijafika. Angalau ikuwe karibu sana, juu sisi tunaumia, hatuna venye tunaweza fanya kazi. Unanunua, mwenye kazi pia amepatiwa, hauna kitu ya kufanya, unauza kidogo ya kukula. Tafadhali tunaomba serikali atushughulikie sana kama sisi watu wa biashara. Sasa hakuna kitu tunafanya. Hata sisi vijana tuko nayo, watoto tumewasomesa, hakuna mali wanaenda. Sasa sisi tunaomba serikali ajali sisi sana sana, sisi tuko wamama hapa, tuko kama ni chokora. Saa zingine hata unashindwa, unalala mali umenunua kazi, huwezi enda nyumbani juu utapelekea watoto nini?
Sasa kama mfanyabiashara unauza nini? Tuonyeshe kenye unauza na utueleze mauzo iko aje. Unaweza chukua vitu kadhaa zenye unauza utueleze.
Kama mimi nauza jinja,
Aha.
nauza garlic ile ya kienyeji ya Kenya, nauza lime. Lakini kwa kilo kama hiyo lime unanunua 150, unarudi unauza ine kwa 20. Hiyo pesa yenyewe hata ifikisi na utauza itakaukia hapo. Sasa unashindwa na kesho utafanya nini? Jinja tunanunua kwa kilo 150. Ukikuja angalau uweke kumi kumi, hata inunuliwi. Sisi tunahitaji msaada na bei ya vitu irudi chini juu hata mvua ilinyesha juzi na hatuoni jua sasa inawaka. Tunaomba serikali awatujali kama sisi wanabiashara.
Kama wanabiashara, ni nini mngependa serikali ifanye? Manake kama ni mambo ya kuuza vitu, ni bidii yako kutafuta vitu za kuuza kwa soko, kuzileta, kupanga, kuuza. Unataka serikali ikusaidie kwa njia gani?
Unajua, kwa serikali tunaomba matax zilikuja juu sana. Kwa watu wenye wanatutolea vitu kwa samba, samba wanauziwa bei kali. Ukifika Marikiti unalipa gari, unalipa kanjo. Kitambo uuzie mtu mwenye chini kama mimi, ninauziwa bei kali na ule mtu sasa, kama saa hii ni maembe inaletwa, inaoza kwa gari, hakuna wenye wananunua. Kwa hivyo tunataka tax wameweka juu sana, wajaribu kurudisha chini.
Sawa. Na nasikia bei ya nyanya imekuwa ikipanda, sasa hii nyanya moja ni shilingi 10. Kwa nini bei inapanda?
Hatujui sasa ni nini juu hata nyanya saa hii kuanzia hii wiki yote hakuna nyanya soko. Hata ile wanapata kama kwa hoteli ukienda hakuna hata nyanya yenye tunaweza pika nayo. Saa hii watu wanakula vitu na iko bei kali. Moja ni 20 nyanya maana.
Asante. Ulisema kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Caroline ama Mama Paul.
Asante Mama Paul. Tutatarajia kwamba serikali itasikia malalamishi uliyopendekeza na wataweza kushughulika. Wacha niongee na vijana pia. Nieleze biashara iko aje, na hii Januari imeisha, tumeingia Februari, vitu vipi?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Dickson Bozire. Sisi tunauzianga mandizi tunauzia hapa town, hapa Marikiti. Kama sasa bei iko juu sana.
Hata ingawa bei iko juu na hakuna wanunuzi. Na hii soko pia inafunguliwa saa 11 na inafungwa saa 7. Shida hatuna muda mrefu wa kuuza bidhaa zetu hapa. Kitu kingine, hii soko imekuwa ndogo, inastahili waiwiden, yani waipanue kidogo, alafu watu wengi wapate vitu za kuuzi, mahali pa kuuzia, yani wapate viwanja za kuuzia vitu. Hiyo ndio tunatarajia serikali ifanye. Asante sana.
Asante. Well, you've heard it from some of the traders, and they are very, very disappointed in the sense that the cost of basic commodities continues to go up. And some of the key issues they face include matters to do with taxes, and they hope this will be addressed. We'll be crossing over to the other side of the market, where we'll also be speaking to the tomato vendors, just to also hear their views in regards to how is the market. There is apparently a shortage of tomatoes in the country. We'll be trying to establish this and finding out why is it one tomato is going for 10 shillings and at the same time it used to be selling at about 5 shillings. Well, stay tuned. We still have more coming up.
Well, thank you very much, Ambi Agina, for that update.